حمد الذاكرين وأشكره يزيد الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته إنه قد فاز المتقون. Awali yoyote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zetu wote tuliokuwepo hapa na tunaosikia muda huu kumcha Allah tabaraka wa taala. Nitaanza mada yangu kwa kuuliza swali kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo tuko katika dhauku wa shauku. Kwa hiyo Kasim Limo utanisaidia kumchagua mtu mmoja anijibie swali hili.
Naam.
Swali letu linasema, naweza kuwafurahisha watu lakini pia naweza kuwafanya watu walie. Muda huo huo naweza kuwatia watu wenda azimu. Je, mimi ni nani? Narudia swali.
Rudia swali Shekhe.
Naweza kuwafurahisha watu, naweza kuwafanya watu walie, naweza kuwafanya watu pia wanitake, naweza kuwafanya watu wawe wenda wazimu.
Naam. Ehe. Naam. Kweli.
Je, mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Furaha kubwa
Basi tumwachie shekhe sasa.
kusimama sehemu hii adhim na sehemu tukufu.
Naam.
Sina ujasiri sana wa kusimama mbele ya mashehe na nikazungumza kwa sababu bado mimi ni mwanafunzi. Nilitizama mkusanyiko huu nikafikiria kitu. Kitu chenyewe kikawa ni yule ambaye anaweza kuwafurahisha watu na akaweza kuwafanya watu walie, pia akawafanya watu wamtake, na wakati huo huo anaweza kuwatia watu wenda wazimu. Na ilikuwa si mwingine aliyetukusanya hapa isipokuwa ni alhubbu. Alhubbu ndio ilikuwa ni jibu lake sahihi, upendo. Dakika zangu 20 nitazitumia kuzungumzia upendo. Upendo unaweza ukapenda vitu vya aina mbalimbali. Fakiri anaweza akampenda tajiri, mume anaweza akampenda mke, mke anaweza akampenda mume, mtoto atampenda baba. Na yote haya ni upendo, lakini unakuwa na madhumuni na kadhalika. Kuna makusudio ambayo yapo katika upendo huo. Kwa sababu ya starehe, basi ikapatikana mke na mume wakawa ni wenye kupendana. Kwa sababu ya ukubwa, baba akajaliwa awe ni mwenye kupendwa na watoto. Lakini kwa sababu ya mtu kuhitaji pesa, akawa atampenda tajiri. Lakini mimi nataka nizungumzie alhubbu fillahi, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ambao haya ndiyo mapenzi pekee yaliyotukusanya hapa. Watu wakatoka sehemu mbalimbali wakafika sehemu hii hapa, si lingine isipokuwa ni alhubbu fillahi. Alhubbu fillahi kuna asbabu mbalimbali, lakini kuna alama mbalimbali. Lakini kutokana na muda ulivyo, nitazungumzia masharti manne, sharti nne ambazo ni sharti za hubbu fillahi, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yale mapenzi yote yatoe, hayatakuwa na faida isipokuwa mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sharti ya kwanza kabisa katika hubbu fillahi, sharti ya kwanza kabisa katika hubbu fillahi, almunasara, ni kule kunusuriana, kumnusuru ndugu yako Muislamu, kumnusuru yule unayempenda katika janga lolote au jambo lolote ambalo unahisi litakuwa ni shida na mtihani kwake na katika maisha na katika akhera yake, ukawa umemnusuru, basi Hapo umeonyesha kwamba wewe unampenda huyo mtu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa almunasara, kunusuriana, watayid, na kupeana nguvu, kumsapoti yule unayempenda. Lakini kadhalika almuazara, kumpa mtu nguvu, walmahabbatu alkhair lahum, kuwatakia kheri. Hii yote inaingia katika sharti hii ya kwanza. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haiwezi ikakamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake ile kheri ambayo anaipenda katika nafsi yake. Kile ambacho unakipenda wewe inatakiwa umpendelee ndugu yako, upate madhara katika moyo wako, katika vitu vyako, kwa ajili ya mwenzako, Muislamu mwenzako. Hili ni sharti la kwanza katika mahabba fillahi, almunasara, kunusuriana, ta'yid walmu'adara, hubbul khair lahum. Na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema la yu'minu ahadukum, haiwezi ikakamilika imani ya mmoja wenu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipenda katika nafsi yake. Watakiwa ujitizame kwa sasa, yule ambaye unachukulia kwamba ni rafiki na unampenda, je, upo tayari kumnusuru katika jambo zito ambalo linamkabili na wewe unaliweza, unalijua? Kama haupo tayari, bado hakuna mahaba hapo. Lakini jambo lingine katika sharti inayofuatia, atawasi bil khair was-sabr, kuhusiana katika kheri na subra. Yule unayempenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima umpe nasaha, sio kumchekea, sio kumsifia katika jambo analolifanya ambalo halimridhishi Allah tabaraka wa taala. Hapo bado utakuwa haumpendi. Na wengi hapa tunaogopa lawama na kukosa marafiki na kuacha kuhusiana katika mambo ya kheri, na hili ni kosa sana. Mpende mtu kama unampenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima umpe nasaha na umuhusie, lazima umwelekeze katika kile anachokifanya kwa kutumia upole na njia ambazo hazitokuwa na madhara. Tofauti na sisi, mtu aweza akaulizwa, rafiki yako fulani mbona anafanya hiki na kile, halafu wewe bado upo naye, mimi bwana kumwambia nashindwa kwa sababu yule mtu mwenyewe yuko hivi na vile. La, unatakikana umfikishie. Allah tabaraka wa taala katika hili anasema walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi vya baadhi, wanapendana wao kwa wao, lakini katika kupendana kwao ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana yaliyokuwa mazuri na wanakatazana mabaya. Hao ndio waumini wa kike na wa kiume. Wewe mwanamke, mama wa Kiislamu, unampenda sana rafiki yako, ana jambo baya analolifanya, wajibu kwako lazima umkataze. Sisi tunaogopea sana sana swala zima la kupoteza marafiki kwa ajili ya kuwaambia ukweli. Hili ni jambo ambalo litatugharimu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukumbuke kwamba hubu ilitajwa mbele ya Allah, lakini iliambiwaje? Ainal mutahabuna, kisha ikaongezwa kalima bijalali. Wako wapi wale waliokuwa wanapendana kwa ajili yangu? Yani Allah anasema kwa ajili ya utukufu wangu. Yani Allah tabaraka wa taala anasema wako wapi? Na anasema siku hiyo ni siku ya Kiyama, siku nzito, watu wamesimamishwa pale. Haulizi kwamba yuko wapi rafiki yako ambaye mlikuwa mnashirikiana katika biashara, yuko wapi mliyesoma naye, yuko wapi rafiki yako mliotoka mkoa mmoja, yuko wapi kabila lako? Haitaulizwa hivyo. Inal mutahabuna bijalali, wako wapi waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu mimi? Yani Allah tabaraka wa taala, Allah anatoa ofa leo Nawafunika katika kivuli ambacho hakuna mwenye kivuli isipokuwa kivuli changu. Je, sisi hatupendi kivuli hicho cha Allah tabaraka wa taala? Jibu ni kwamba tunapenda. Sasa ni lazima tuhusiane haki, kwamba haki ni hii. Kuna watu katika Waislamu wanasema wanapendana, lakini wanastiriana katika maovu. Nalielekeza sana kwa upande wa kina mama, wana siri nyingi sana ambazo wanahifadhiana wenyewe kwa wenyewe. Wengine wanafikia mtu anaweza akachukua pesa ya mume akaenda kuificha kwa rafiki, na mtu akakubali kukaa nalo hilo, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba hii ni dhambi, lakini urafiki wetu sasa kaiba kweli, lakini anaogopea urafiki. Ni lazima kumwambia hili naliogopa, bora tupoteze urafiki, lakini sio hili. Sharti ya tatu katika masharti ya hubu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni kusimamia alqiyam bil umuri allati tad'u ila tawadud wa ziyadati sila, kule kuyasimamia vizuri yale majukumu na mambo ambayo yanazidisha upendo, mambo yenye kuzidisha upendo kati yetu sisi ambao tunadai ni marafiki na tunapendana. Lazima kuzidisha yale ambayo yatazidisha upendo wetu na muunganiko wetu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja haki sita za Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Akaanza na jambo ambalo linaweza likaonekana ni jambo jepesi. Anasema Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Akitekeleza haki hizi, basi bila shaka watu watakuwa ni marafiki na watakuwa na upendo ule wa kweli, si ule upendo mwingine ambapo mtu atalia lakini kinachomliza ni nini? Ni kitu cha kidunia. Atahuzunika, ataingia uenda wazimu, lakini katika mambo ya kidunia. Haki ya kwanza baada ya masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hunna ya Rasulallah, akasema Mtume, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na Muislamu mwenzako msalimie, mpe salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndiyo tahia ya Waislamu, msalimie Muislamu mwenzako. Itatoka ile nongo na vile vifundo na nongwa zile zilizoko katika nyoyo zetu kwa kule kusalimiana. Hili ni jambo la kuzingatiwa sana, na kule kuacha kusalimiana kwamba watu wanakutana hawasalimiani inaanza kuzua dhana mbaya. Kadhalika mtu anaingia katika kibri, kujiona kwamba yeye yuko juu zaidi, na hili ni gonjwa ambalo limewakuta Waislamu wengi sana, hawazingatii jambo zima la kusalimiana. Tuwe ni wenye kusalimiana. Kadhalika haki ya pili aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba idha daaka faajibhu, akikuita akikupa mwaliko Muislamu mwenzako basi itikia ule mwaliko. Na kadhalika ya tatu, idha stansahaka fansah lahu, akikutaka nasaha basi nasihika, akikunasihi basi nasihika na zile nasaha. Usichukulie kwamba unanifuatilia maisha yangu, kwani wewe ndio huna mabaya, kwani wewe ni nani bwana? Tusifuatiliane, sio hivyo kwetu sisi Waislamu. Kama kweli tunapendana, basi tukubali kupokea nasaha. Wa idha atisa fahamidallah fashammithu. Ya tano, pale ambapo mtu akawa amepiga chafya akamhimidi Allah, basi mwambie yarhamukallah au yarhamukillah. Kadhalika wa idha maridha fa'udhu. Ya tano, akiwa mgonjwa basi mtembelee, mtembelee mgonjwa, si kwa siku maalumu wala kwa tukio maalumu, la, hii ni wajib. Angalia wema waliotangulia. Mtu akimkosa mwenzake msikitini tu swala ya fajiri, anasema aina fulani, yuko wapi fulani? Anaambiwa fulani maridh, basi pale pale atatoka na kwenda kumwangalia. Lakini sisi ni tofauti. Mtu hata asikie kwamba mwenzake yuko hospitali, kazi zake zitakuwa na umuhimu zaidi kuliko yule mwenzake ambaye yuko hospitali. Anachohitaji ni faraja tu, kuona kwamba pole, la basa tahur, Allahu yashfik, ndo anachokitaka kwako yeye. Na ndiyo huo urafiki na upendo wa kweli unatokea hapo. Lakini hili pia ni katika mambo ambayo tunayapuuza na yanapunguza yale mahaba kati yetu sisi.
Lakini jambo la sita katika vitu ambavyo vinaongeza ile chachu watu kupendana ni idha mata fattabi'uhu, kikusudiwa pale mtu akifa, basi muislamu mwenzako nenda ukazike, kasimamie, simamia kumuosha, kwani wakisimamia wengine wanaweza wakadhihirisha aibu zake, wanaweza wakamsema vibaya, lakini wewe kama ni rafiki yako katika ile hali, hakuna atakayemstiri zaidi kuliko wewe. Mvishe sanda kama una uwezo huo, lakini pia kachimbe kaburi lake kwa wanaume, lakini swalia. Hii ni kila haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzako akifa, basi mswalie. Sharti ya nne kwa kumalizia, ambayo haya ni masharti ya hubu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tujalie sisi tuwe ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Dalalatuhu ala alkhair wa i'anatuhu ala ta'ati llah wa tahdhiruhu min almaasi walmunkarat, kuamrishana au kumwelekeza mtu katika kheri na kumsaidia katika taa na kumhadharisha na maasiya na munkarati na kumkemea katika dhulma mtu anayoifanya. Hii ndiyo haki iliyo kubwa zaidi. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mtu anataka kudhulumu, wewe usione kwamba eti urafiki na upendo ni kumsaidia katika dhulma yake, bali ni kumwambia hapa una dhulumu. Hizi sharti nne na nyinginezo ambazo zipo, kwa mimi nimeziona kwamba hizi zikipatikana kwa watu, basi mapenzi yetu, hubu ile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala itakuwa ni ya kweli. Lakini kinyume chake, mtu anaweza akampenda mtu kwa sababu kuna maslahi fulani, anaweza akampenda mtu kwa sababu huyu natoka naye sehemu moja, huyu bwana ni kabila langu, huyu yuko hivi. Hayo yote ni mahaba ambayo hayatosaidia. Niwapishe watakaozungumza baada yangu mimi, kama nilivyotanguliza mimi ni kiji mwanafunzi tu, lakini nashukuru sana kwa utulivu wenu. Tuendelee kufuatilia haya yote ambapo tunakutana sana bila shaka katika kipindi cha Adhauku wa Shauku, na nimependa sana kuwaona watu wa Kigoma, na ninaandika katika dayari yangu hapa kwamba leo nimekutana na watu wa Kigoma wakati huu, ili iwe historia katika maisha yangu. Allah atubariki na atujalie tuwe ni wenye kupendana kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na Allah aondoshe aina ya nifaq katika nyoyo zetu, na Allah ziunge nyoyo zetu tuwe ni wenye kupendana hasatan kwa ajili yake. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.